بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 7 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1441, biidhnillahi taala tutaanza usiku wa leo kusoma kitabu Al-Mulakhas al-Fiqhi لفضيلة الشيخ العلامة صالح بن فوزان ابن عبد الله آل فوزان حفظه الله تعالى. Na kitabu Al-Mulakhas al-Fiqhi kama alivyotaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah katika utangulizi wa kitabu hiki kuwa ni mulakhas wa kitabu Ar-Rawd Al-Murbi' Sharh Zad Al-Mustaqni', pia ikiwa na hashia للعلامة الشيخ عبد الرحمن بن محمد بن قاسم رحمه الله تعالى. Kwa hivyo ni talkhis, ndio maana mwanzo hapo ikaandikwa talkhis fadilati Sheikh Saleh Al-Fawzan. Kwa hiyo ni talkhis, na asli yake ni durus ambazo Sheikh hafidhahullah alikuwa akizitoa katika idhaa ya Qur'an ya mamlaka, kisha baadaye akaombwa atoe kama kitabu katika yale alikuwa akiyasomesha, ndio akatoa kitabu hiki. Ingawa aslan kama anavyosema Sheikh hafidhahullah ta'ala kuwa hakukusudia yeye aslan kiwe kitabu, lakini jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa tayari amelikadiria. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie amali yake nzuri kama hii na ijalie katika mizan ya hasanat zake siku ya kiyama. Na mfumo wetu wa kusoma kitabu Al-Mulakhas al-Fiqhi ni kuwa tuliwahi kusoma kitabu Zaka peke yake, na insha Allah taala tutajaribu kusoma kile tutakachojaliwa kusoma katika yale yaliyomo katika kitabu hiki, lakini siwezi kuahidi kuwa tutakwenda mwanzo mpaka mwisho wa kitabu. Pengine tusome kitabu Tahara, kitabu Sala, twende tusome vitabu vingine, turudi tena tusome kitabu Siyam, twende tusome vitabu vingine, tusome kitabu Al-Hajj, kitabu Zakat tayari tusome, wa hakadha. Moja kwa moja tutaanza mwanzo wa kitabu kabisa, Fadlu Tafaquhi fi Din, na tutajaribu kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha, ikiwa tutaweza kumalizia hii sehemu ili moja kwa moja tukirudi katika darasa inayofuata Tuanze kitabu at-tahara biidhnillah ta'ala. Qala hafidhahu Allah ta'ala: Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، هو بعد، فإن التفقه في الدين من أفضل الأعمال وهو علامة الخير. Hakika mja kuifahamu dini yake ni miongoni mwa amali zilizo bora, bali ni alama katika alama ya khairi. Kwa mtu kuifahamu dini yake ni alama katika alama za khairi. Qala sallallahu alayhi wasallam: man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin. Man yuridillahu bihi khairan, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amtakia khairi, yufaqihu fi ddin, ay yarzuquhu al-fahm al-amiq fi ddin, ay fi adillati al-kitab was-sunnah. Allah subhanahu wa ta'ala yule anayemtakia khairi humfahamisha fahamu ya kina kuifahamu dini yake, akaielewa, akaelewa adilla za Quran na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. قال: وذلك لأن التفقه في الدين يحصل به العلم النافع الذي يقوم عليه العمل الصالح. Na hii ni kwa sababu kule mtu kuifahamu dini hupatikana ndani yake ilmu iliyo na manufaa, ambayo ilmu hii ndiyo husimama juu yake amali njema. Sababu mtu hawezi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuwa na ilmu. Lazima atafute ilmu ya kile ambacho ni wajibu juu yake kukifahamu, kama kwa mfano ibada yake ya swala na ibada nyinginezo ambazo zamhusu. Ana wajibu wa kutafuta ilmu ya kiasi ambacho ni wajibu juu yake kujua, ili afanye amali zake njema katika njia ambayo yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala: huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi. Falhuda huwa alilmu an-nafi', uongofu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ilmu iliyo na manufaa. Wa dinul haqqi huwa al-amalu salih, din al-haq ni amali njema, na ili amal iwe ni salih ni lazima ikusanye masharti mawili: al-ikhlas wal-mutabaa. Kuwa na ikhlas katika amal unaoifanya, kadhalika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amal kama hili. Na masharti yote mawili haya yana dalili katika Quran na Sunna. Sharti la ikhlas miongoni mwa adilla, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Ni sharti la ikhlas.
Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Ni sharti la ikhlas. Kadhalika kuna sharti la almutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amal unaoifanya. Bimaana amali yako unaoifanya lazima iwe itafikiana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume cha hivyo haitakuwa ni amal salih. Hadithi ya Mtume sallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. قال وقد أمر الله سبحانه نبيه صلى الله عليه وسلم أن يسأله الزيادة من العلم. قال تعالى وقل رب زدني علما. نا الله سبحانه وتعالى amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam amuombe ziada katika ilmu, akamwamrisha kusema waqur rabbi zidni ilma, nasema ewe Mola wangu mlezi niongezee ilmu. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam amuombe ziada katika ilmu. قال الحافظ ابن حجر وقوله عز وجل وقل رب زدني علما هذا واضح الدلالة على في فضل العلم، هذا واضح الدلالة في فضل العلم. قول yake Allah subhanahu wa ta'ala وقل رب زدني علما، dalili yake iko wazi juu ya fadhila ya ilmu. لأن الله لم يأمر نبيه صلى الله عليه وسلم بطلب الازدياد من شيء إلا من العلم. Na haya maneno si Ibn Hajar rahimahullah ta'ala peke yake, bali wako wanaovyuoni wengi kabla yake pia wamezungumza maneno kama haya, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakumwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kumuomba chochote ziada isipokuwa ilmu peke yake. Wa qur rabbi zidni ilma peke yake. Na hii iko wazi kabisa kuonyesha fadhila ya nini, ya ilmu. وقد سمى النبي صلى الله عليه وسلم المجالس التي يتعلم فيها العلم النافع برياض الجنة، وأخبر أن العلماء هم ورثة الأنبياء. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameviita vikao ambavyo vikao hivyo watu hujifunza ilmu iliyo na manufaa ndani yake, akaviita vikao hivi riyadul janna. وقد سمى النبي صلى الله عليه وسلم المجالس التي يتعلم فيها العلم النافع برياض الجنة. Kwa nini ameita riyadul janna? Kwa sababu katika hii ilmu iliyo na manufaa ndiyo njia inayokupelekea wewe kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na kuifahamu dini yake, na unapoitendea kazi ndio sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivi vikao ni riyadh aljanna, mabustani ya pepo. Riyadh aljanna ni mabustani ya pepo. Kwa hiyo watu wanapokuja katika vikao vya ilmu kusoma ilmu iliyo na manufaa, basi wamekuja katika mabustani ya pepo. Kwa talib ilm atakikana maana haya yawe daima katika moyo wake, ili himma izidi katika yeye kutafuta ilmu. Kuwa anapokwenda katika mkao wa ilmu, amekwenda katika mkao ambao Mtume sallama Ameuita mkao kama ule kuwa ni bustani la pepo. Wa akhbara anna alulama hum warathatul anbiya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatupa habari kuwa wanawavyuoni ni warithi wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, sababu wao ndio wanaofundisha kile walichokuja nacho mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ni warithi wa mitume. Ile kazi wanaoifanya ni kazi ambayo waliifanya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. قال ولا شك أن الإنسان قبل أن يقدم على أداء عمل ما لا بد أن يعرف الطريقة التي يؤدي بها ذلك العمل على وجه الصحيح حتى يكون هذا العمل صحيحا مؤديا لنتيجته التي ترجى من ورائه. فكيف يقدم الإنسان على عبادة ربه التي تتوقف عليها نجاته من النار ودخوله الجنة؟ كيف يقدم على ذلك بدون علم؟ Maneno mazuri sana. الشيخ الفوزان asema ولا شك أن الإنسان قبل أن يقدم على أداء عمل ما, hakuna shaka kuwa mtu anapotaka kutangulia mbele kwenda kufanya kazi fulani, la budda an ya'rifa at-tariqata allati yuaddi biha dhalika al-amal ala wajhi sahih, ni lazima awe atajua njia ya kutekeleza kazi kama ile kwa njia iliyo sahihi. Bimaana ikiwa mtu ataka kufanya jambo lolote la kidunia tu, kazi ya kidunia, lazima aende akatafute ilmu ya kuisoma ile kazi ili aitekeleze ile kazi kama inavyotakikana kutekelezwa. Kwa mfano, ataka kutengeneza gari au awe fundi wa magari, makanika, ana uwajibu wa kwenda kusomea ile kazi ili akipewa gari ajue atafanyia ile kazi kwa namna gani. Na ikiwa kwa mfano tuseme mtu huyu huyu ataka kufanya kazi ya utengenezaji magari, kisha asisomee ile kazi, asisome wala asijishughulishe na kujifundisha, kweli ile kazi ataitekeleza kama inavyotakana? Bila shaka la, hawezi kuitekeleza. Na ndiyo pale utakuta engine imetengezwa na fundi fulani, ndani kuna visoda vile vifuniko vya soda vile vimetiwa pale ndani. Ati kwa nini? Unajua kuna nafasi hapa. Kwani yule aliyetengeza hiyo engine hapo hakujua kama kuna nafasi ya kutia hivyo visoda vyako, unatengeza mabamba hapa? Yaani utafikiri kuna banda la kuku limetengenezwa pale. Nini? Hakusoma, hajui kazi yake, ndio maana akaharibu. Sababu hajui kazi yake anayofanya. Sasa hii ni katika jambo la kidunia, na kwa kweli hawezi kuwa mtu ana akili timamu kisha akaona kitanda cha chongwa yale maua na nini, akaenda akachukua yeye tu chombo cha kuchonga kile, akaingilia pale, kisha akaanza kuchonga pale, ataharibu. Wale wanaochonga wana miaka walifanya nini? Mazoezi, wakajifunza ile kazi, wakaisomea ile kazi mpaka wakaweza kuitekeleza ile kazi kwa namna ambayo ni sahihi, kwa wajihi ambao ni sawa. Kwa hivyo ni lazima ajue njia ambayo ataitekeleza ile kazi kwa njia iliyo sahihi, hata yakuna hadha al-amalu sahihan muaddiyan linatijatihi allati turja min waraihi, mpaka iwe ile kazi anayoifanya itakuwa iko sawa sahihi, ambayo yatekeleza na kumpa ile natija inayotarajiwa nyuma ya kazi kama ile. Fakayfa yuqdimu al-insanu ala ibadati rabbih التي تتوقف عليها نجاته من النار ودخوله الجنة، كيف يقدم على ذلك بدون علم؟
Sasa hapa ilikuwa tuzungumzia mfano wa kazi za kidunia. Sheikh Al-Fauzan anasema vipi tena mtu atatangulia mbele kumwabudu Mola wake ibada ambayo kuokoka kwake na moto wa Jahannam na kuingia peponi kumesimamia na ile ibada yake? Vipi atatangulia kufanya ibada hii bila ya ilmu? Kuingia kwake peponi na kuepuka moto ni ile ibada atakayoifanya. Vipi afanya jambo ambalo ndiyo sababu ya kumuokoa na moto na kuingia peponi, lakini alifanya bila ya ilmu? Bila shaka hii ni hasara kubwa na ni ujinga wa hali ya juu kabisa. Ikiwa mtu useremala hawezi kuingilia na hana ilmu, basi ilikuwa ni mimbabi auda asiingilie jambo la ibada bila ya ilmu. Na hawa wako wengi sana, wengi wengi katika watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ibada ambazo hawajazisoma wala hawajishughulishi na kusoma ibada kama hizi. Hebu leo tuchukulie mfano katika vikao vya ilmu. Angalia idadi ya wale ambao wahudhuria katika vikao vya ilmu na idadi ya wale ambao hawana habari na vikao vya ilmu. Utakuta kuwa tofauti ni kubwa mno. Katika msikiti mmoja, wale wanaofuatiliza ilmu inayosomeshwa msikitini kwa mfano, utawapata ni wachache ukilinganisha katika msikiti ule ule wale wanaoswali. Sasa wale wengine tuwape husnul dhann, labda 30% waelewa kile wanachokifanya, na wale waliobakia waenda wapi? Je, wamwabudu wewe Allah subhanahu wa ta'ala vile anavyostahili kuabudiwa kama alivyokuamrisha? Ikiwa la, una jukumu la kutafuta ilmu na huna sababu. Huna sababu. Kwa nini? Kwa sababu leo alhamdulillah ukitizama ahli sunna jazahumullahu khairan, wasomesha hawachoki kusomesha, kila siku darasa wasomesha, jazahumullahu khairan. Sasa wewe useme kuwa mimi sina elimu na sina mahali pa kusoma, utakuwa ni muongo. Wewe mwenyewe hujataka kusoma. Kwa ibada unaoifanya ndiyo sababu ya kukuingiza peponi na kukuepusha na moto. Haiwezekani kuifanya bila ya ilmu, si sawa kabisa. ومن ثم افترق الناس بالنسبة للعلم والعمل ثلاث فرق. Na hapa ndio wakagawanyika watu katika ilmu na kuitendea kazi ilmu katika vigawanyo vitatu. Visikilize vizuri. Alfariqu alawwal, kundi la kwanza, alladhina jama'u baina alilmi an-nafi' wal-'amal as-salih, ni wale waliokusanya baina ya ilmu iliyo na manufaa na amali njema, bimaana walioitendea kazi ilmu walioisoma. وهؤلاء قد هداهم الله صراط المنعم عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Na hawa ndio wale ambao Allah amewaongoza katika njia ya wale aliowaneemesha katika mitume na wakweli na mashahidi na watu wema. Wabora kabisa wa kusuhubiana nao na kuwa pamoja na wao ni hawa wabora kabisa, wale ambao wamesoma ilmu iliyo na manufaa wakaitendea kazi. Wako wengi leo wasoma ilmu iliyo na manufaa lakini wasiitendee kazi. Na hili jambo utaliona sana maal asaf katika safu ya wanafunzi wanaosoma katika hizi madaris an-nidhamia. Utayaona sana haya mambo, si wote, lakini mara nyingi yatokea. Ukamwona mtoto aenda madrasa yeye kusoma dini, madrasa masomo yaanza baada ya salati al-maghrib kwa mfano mpaka salati al-isha. Ukamwona kijana wa Kiislamu salatu al-maghrib haiswali, wenzake wanaposwali yeye haswali.
Kisha watu wakiingia darasani ndio yeye wazuka aingia darasani. Enda kusoma nini kule? Enda kusoma kitabu sala kwenye mukarrar wake, asomeshwa swala. Basi swala yaswaliwa hivi, ifanywa hivi, ifanywa vile, udhu ndio hivi, atasomeshwa vizuri. Soma kitabu tahara, soma kitabu sala, soma. Kisha ikifika wakati wa salatu al-isha, wenzake watoka waenda kuswali, ye mwerevu ana mlango fulani upita, akatoka asiswali salatu al-isha. Sasa huyu ile ilmu iliyo na manufaa anaoisoma haikumfaa chochote, wala hajaitendea kazi, haingii katika ili kundi la kwanza. Taibu, huyu ataingia katika kundi gani? Alfariqu athani, kundi la pili, alladhina ta'allamu alilma an-nafi'a wa lam ya'malu bihi, wale waliojifunza ilmu iliyo na manufaa kisha wasiitendee kazi, hawaifanyi kazi. Wa haula'i humul maghdubu alayhim min alyahud wa man naha nahwahum, na hawa ni wale ambao Allah amewakasirikia katika Mayahudi na waliofuata mkondo wao, si Mayahudi peke yao. Na ndio maana ukaona kauli ya salaf ikisema kuwa man fasada min ulamaina fafihi shabah bil yahud, mwenye kufisidika kuharibika katika wanaovyuoni wetu basi ana mfano afanana na nani? Na Mayahudi. So Mayahudi walikuwa na ilmu lakini hawakuitendea kazi ilmu yao. Na hii ni kabla ulipokuja Uislamu na Mtume sallama alipotumilizwa, basi Mayahudi wakawa ni almaghdubu alaihim, wao ndio wakishika bendera ya wale waliokasirikiwa, sababu walikuwa wamjua Mtume sallama na ilmu. Na pia wakawa minadhallin kwa sababu ya kufuata dini isiyokuwa ya Uislamu, ni wapotofu. Kwa sifa zote hizi mbili baada ya kutumilizwa Mtume sallam wanazo Mayahudi na Manasara wote wawili, sifa zote mbili hizi wanazo. Kwa hivyo yoyote ambaye ana ilmu iliyo na manufaa kisha asiitendee kazi, basi huyu ni katika wale ambao wamekasirikiwa. Alfariqu thalith alladhina ya'maluna bila ilmin, ni wale wanaofanya amal bila ya ilmu. Wa haulai hum ahlu ad-dalali min an-nasara wa man naha nahwahum, na hawa ni wapotofu waliopinda na kupotea katika manasara na wale waliofuata mkondo wao. Ukasema salaf, wa man fasada min ubadina fafihi shabahun bin nasara, yoyote mwenye kuharibika katika watu wa ibada miongoni mwetu sisi Waislamu, basi huyu anakufanana na manasara. Kama nani? Kama as-sufiyya al-khurafiyun, hao wamefanana na manasara. Kwa nini? Kwa mfano chukulia ibada ya maulidi, wale wanaosherehekea maulidi, ile ibada mtu aifanya akiwa jahil, hana ilmu, sababu ibada ile haikufundishwa na Mtume sallam, wala haitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumwamrisha Mtume wake sallam kuamrisha umma wake. Hakuna ibada kama hiyo. Kwa anaifanya ibada kama hii afanya ibada wa huwa dal, hajui kuwa ibada kama ile anayoifanya hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ni ibada ya uzushi. Kwa huu ni mfano mzuri wa watu wanaofanya ibada bila ya elimu, sababu lau kama atasoma mtu hawezi kufanya jambo kama lile. Na ukitaka kujua hili jambo si ibada na wala halikuamrishwa kisheria, wewe tizama namna watu wanavyosherehekea haya mambo. Kila mmoja ana namna yake, kila nchi ina namna yake, kila mtaa una namna yake ya kivyake. Na ndio maana ukaona mpaka wakawa waona haya, sababu wengine kwao washerehekea kwa namna ya ajabu ajabu, na kwa hawa ya ajabu zaidi, na kwa hawa kama mwaka huu watu wamekuja na vituko vituko vingi.
Mpaka ikabidi wajitokeze wale mabwana wakasema, mimi nasema kwa niaba ya hao wanaozuoni, hao wanaovioni, ati makhurafi pia wajiita wanaovioni, nyinyi mkosa kazi kula mbatata tu na nini, alafu mnajiita wanaovioni. Kinasema hivyo wanaovioni, sijui maana yake wanaovioni ni nini kwao. Watu hawana kazi ya kufanya, mtu asema wanaovioni, yuwajua maana ya alim ni kitu gani? Almuhimu wakasema wenyewe wenye kufanya zefe hizi basi watafutwe wale wenyewe wabandikwe nao, si sisi, si sisi. Lakini ukiangalia hata hao pia wakifanya, maadamu kwa pigwa ngoma pale kutatokea watu watafanya vituko vyao, sababu hii si ibada, hii ni ibada ya wale dhalin, wale waliopotea ambao wamwabudu Allah bila ilmu. Huu ni mfano mzuri wa wale waliojifananisha na manasaba. Na la kusikitisha ni kuwa mtu bado aamini kuwa ana ajiri kubwa katika ibada kama ile ya uzushi anayoifanya. Sasa huyo ndio dhalin kikweli. Sasa yani tayari afanye ibada bila ya ilmu, kisha aitakidi ndani ya nafsi yake kuwa ile ibada anayoifanya yamkaribisha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, bali yaweza kufikia mpaka kusimama, aweza kuzungumza maneno makali dhidi ya yule anayemkataza upotofu kama huu. ويشمل هذه الفرق الثلاثة قوله تعالى في سورة الفاتحة التي نقرأها في كل ركعة من صلواتنا. Haya makundi matatu yamekusanywa katika suratul Fatiha ambayo sisi tuisoma katika kila swala yetu, kila rakaa ya swala zetu. Ihdina as-sirata al-mustaqim, tumuomba Allah atuongoze wa njia iliyonyoka. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Na hili ndio kundi la ngapi? La kwanza, الفريق الأول، نسأل الله يجعلنا منهم. غير المغضوب عليهم الفريق الثاني، ولا الضالين الفريق الثالث. Haya makundi matatu Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika suratu Al-Fatiha. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.